Unajua nini shoga yangu? Yaani sasa hivi tukipata namba za yule msichana ambaye hana mahusiano akamgisha sasa hivi, tuna asilimia kubwa, 100% kabisa ya kuvunja penzi lao.
Rafiki yangu Charlotte, wazo lako ni zuri sana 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 la kupata namba, ila sijui umewaza nini juu yangu mimi kuhusu namba.
Abe.
Namba itapatikana,
Sawa.
ila kwanza twende wote kazini, tutajua tunaipata vipi hiyo namba.
Okay.
Mpenzi wangu Kesto, nilikuwa na shida 40,000 tu, na hiyo hiyo 40,000 kuna mtu nimemkopa pale nyumbani ili kukidhi mahitaji ya mdogo wangu kwenda kumchukulia dawa. Si unajua hali ya mdogo wangu haipo sawa.
Kisula, hivi kwa nini unapenda kuomba pesa sana wewe mwanamke? Yaani hata siku 5 sijaisha umeniomba pesa nimekupa. Leo tena unakuja unaniomba pesa. Yaani ni pesa juu ya pesa, pesa juu ya pesa. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini napokupa pesa usio unapangilia? Eh? Wewe si mwanamke unajua budget. Pangilia kwamba hii natumia leo, hii natumia kesho, kesho kutwa. Hata mimi unaponiomba, unaponipa gepu na upata uwezo wa kuitafuta, lakini sio kila siku unanikaba, yani leo pesa, kesho pesa, kesho kutwa pesa. Kisula, hauko peke yako. Unafahamu nyumbani nina mke wangu pale. Ukimtoa mke wangu kuna Junior pale, mwanangu anahitaji kwenda shule. Si unanielewa? Nimepanga, kuna kodi pia inahitajika pale. Hivyo vyote vinahitaji pesa, sio peke yako. Kwa nini usibajeti vizuri?
Kesto mpenzi wangu, najua ndio nakukwaza. Eh?
Unatumia pesa vibaya Kisula.
Najifikiria nitaenda kumlipa nini yule kaka.
Wewe sikiliza bwana. Wewe mwambie leo hatuna pesa, asubiri kesho, kesho kutwa au wiki yote ishe, tutampa pesa yake. 40,000. Juzi tu nimekupa hela, leo tena 40,000. Mimi naenda bwana.
Spaka on the beat.
Oh. Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu, mapenzi jinamizi, ndoto za ajabu, fungu la kumi swawabu, kweli imeshika adabu, siwezi penzi alishiwi vioja jamaa, nini nitampa mama, wenda tatulia.
Funi mambo.
Poa, mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, karibu.
Asante. Okay, nimekuletea tenda hapa. Naomba unisaidie kubana hii dela langu, maana unaona yaani ni pana kama kapula mashine.
Okay.
Alafu mwenyewe unaona kimwili changu.
Naona mama.
Yeah, nataka yani kinishape the way mimi nilivyo.
Mleta niangalia. Si kubana tu au na urefu?
Kila kitu sawa, yani huku juu tu.
Okay, sawa.
He, salio limekata. He, Mungu wangu. Sasa nafanyaje? Dada samani.
Bila samani.
Naomba nimtumie message dadangu, maana hapa tunataka tuende kwenye shughuli. Sasa huku ukinoea kunishonea afu yeye mzito, yani mzito kama kinyonga. Kwa hiyo naomba niazimie nimtumie message.
Hamna shida, nakutolea password.
Sasa hapa kazi kwake sijui atawahi.
Shoga yangu, yani umecheza kama Pele.
Eh, shoga. We.
Yaani ile message ulionitumia, siku akisema Kamugisha nijibu vibaya.
Eh.
Namfuadia.
We usiniambie.
Aha.
Hey, mbona bado shoga yangu? Yaani kuna miprani ipo nyuma kwa ajili yako. We, naanzaje yani kukutupa wewe? Naanzaje damu yangu?
Ndio maana nakupenda sana shoga yangu.
Shoga yangu, yaani mwenyewe ninapokupenda, naanzaje kukula unateseka? Yaani yule mdada hakijichanganya safari hii. Anaachana na Mgisha. Subiri uone.
Ndio maana mchana watu itapacha.
The way to live, umeona eh?
Sasa na kaka zangu hao. Mmoja anaitwa Bahati Mutafuni na mwingine Ramadhani Muyongeza. Ili jambo wamelikubali kudadeki. Na ukizingatia sasa hivi yani nataka nitulie kwa sababu niko kwenye penzi jipya baba.
Ah, ndio.
Na slide slide unajua zile.
Mdogo mdogo, taratibu.
Mdogo mdogo.
Sasa mimi kuna mshikaji mmoja alinipigia simu anaitwa Bobo Teza. Akanipigia, bwana vipi? Bwana ongeleni, naona madude mazuri, madude makali. Nikamwambia sio mimi, ni mkono wa director.
Unajinyakulia ganyama wewe?
Kawaida.
Kuna jambo moja mimi sijalipenda.
Jambo lipi hilo?
Lile jambo la kubeba vikukukuku kwenye kimfuko, alafu kukomesha watu umetia pilipili nyingi ile ile harufu tu ukimwaga tu.
Watu pia. Bwando. Namba ngeni za kuagaza hela hizo baba?
Hamna, ina mbona kama ya Kisura.
Kweli. Hiyo 3 51. Kweli baba. Msikilize baba, msikilize, sikiliza anataka nini?
Hello.
Halo.
Kisura.
Ndio Kisura.
Naomba unisikilize kwa makini. Nishakwambia acha kunisumbua. Tushaachana, kila mtu afanye maisha yake. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Kamugisha, mbona SMS zangu hujibu?
Ndiyo message naziona, lakini sasa kwa nini tufikie huko? Sitaki. Sasa hivi niko kwenye penzi jipya, sitaki, sitaki, sitaki.
Bwana, mimi sijakupigia kwa sababu hiyo na malalamiko ya demu wako.
Demu wangu?
Demu wako amemtumia message bwana wangu, afu anajifanya yeye alidadi. Sijaipenda hiyo tabia. Najua unataka ushahidi. Tupo online na kutumia screenshot sasa hivi.
Poa, mimi niko online. Nitumie ndio.
Imekuwaje bwana? Kaba alafu limewekwa moto. Yaani moyo ulikuwa mkali afu Wahindi wanakuambia chahwa.
Sikilize basi.
Nakusikiliza.
Yaani mwanangu naona kama mapicha picha yani.
Yapi hayo mapicha picha?
Yaani kwanza sitaki kuamini mwanangu. Yaani kwamba Shu kamtumia message Kisura kwamba anataka namba ya Kesto.
Amini? Ndio. Ndio.
Na kajitambulisha kwamba yeye ni Alidadi.
Ah, vibaya hivyo usiniambie bwana wewe.
Alafu sasa kitu kingine ambacho kinaniumiza kichwa, Shu kapata vipi namba ya Kisura?
Hai. Wewe. Labda nikwambie tu ndugu yangu, kwa mimi mimi na experience ya wanawake, mwanamke kwa kawaida alivyo ana tamaa. Basi huyo ukiona hivyo kuna maneno kajazwa na watu, akaona sehemu yenye mtipula, sehemu yenye hela ni pale. Nitafute namba nichokonyoe ili penzi iharibike, mimi niendelee kuwa na yule bwana mkubwa.
Mambo ende. Hamna kuwasingizia watu.
Ndio.
Mimi ile jambo nimeshawahi kuzungumza naye nikamwelekeza mazingira yote. Umeelewa?
Ha?
Na kuhusu huyo Kesto. Shansoma vizuri. Lakini mwisho wa siku yani yale maneno nilivyomjaza na nilivyomwambia sidhani yani kama labda ifikie hatua kwamba achukue yani atafute namba yake. Alafu sasa hiyo namba anatafuta kwa Kisura inakuweje kwa mfano?
Wewe mwanangu director, afikiri akili zako ni finyu kabisa. Kwa mimi ninavyokufahamu wewe, kwa
Da kweli mwanangu, angalia message.
Hii mpaka joto shika bwana, naona joto shika. Na mwili wote unapata yani joto kabisa. Sasa umeona huo mchezo huo? Huo mchezo umeuharibu mwenyewe. Wewe uwezekano ukamjaza mwanamke maneno. Wanawake wanatamaa ndugu yangu bwana director. Mwanamke kwa kawaida alivyoona kabisa umemhadithia ile sehemu kuna hela, umemtia umatemate. Mwenyewe umeharibu.
Sema iko hivi. Ni sasa hapa leo ndo nimeelewa. Yaani kila mwanamke ameumbiwa na tamaa ya fedha.
Sasa kumbe je?
Moyo wangu unaujua mzee.
Nisikilize bwana Kamugisha, bwana director, nisikilize vizuri. Mimi nakushauri kama ndugu yako, kama rafiki yako, mtu wa karibu, achana naye huyo mwanamke. Atakuja kukuvuruga tena, akuumize. Tusifanye movie nzuri. Sasa naomba achana naye, tutegemee sanaa. Sanaa inalipa. Na hapa inatulipia.
Poa. Najua la kufanya.
Thank you. Hata tano baba unaogopa?
Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu, mapenzi Jinamizi ndoto za ajabu, fungu la kumi swawabu, kweli imeshika adabu, siwezi. Penzi alishiwi vioja jamaa, nini ntamu.
Hivi kwa nini nyie wanawake mmeumbiwa tamaa? Kwa nini nyie wanawake hamridhiki? Ujue mimi niliamini Shu kwamba wewe ndo faraja yangu kwenye maisha yangu. Nikaamua kukupa stori fupi ya mtu ambaye nimeachana naye. Tena huyo mtu ambaye alikuwa anafanya kazi mtaa na anaendelea kufanya kazi mtaa huu. Lakini umechukulia ule udhaifu ambao umemfanya mwanamke wa kwanza aniache, ukaamua kutumia wewe.
Mbona sikuelewi? Umeniita hapa ili tuzungumze, lakini mpaka sasa hivi bado unafumbafumba. Kuna nini?
Mimi nikajua utakubali kosa, lakini bado unaendelea yani kukataa kosa. Shu, yani nafikia hatua unatafuta namba ya Kesto, yule mwanaume ambaye alinitenda kwa mara ya kwanza kwa sababu ya kipato chake.
Mimi naomba namba ya Kesto. Sijawahi kuomba namba ya Kesto mpenzi wangu, na siwezi kufanya kitu kama hicho.
Shu, sizungumzi kana kwamba sina uhakika na hiki ambacho nakizungumza. Nina ushahidi. Nina ushahidi wa meseji ambazo ulikuwa unaomba namba ya simu. Nimetumiwa ushahidi kwenye simu yangu.
Mpenzi wangu, sijawahi kuomba namba ya Kesto. Naridhika na ninachokipata. Tambua mimi nina kazi yangu, ninashona nguo na ninaridhika na kipato ninachokipata. Siwezi kufanya hivyo.
Shu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina moyo sio jiwe. Nina moyo sio jiwe. Na wala si, mimi sio mwanaume labda ambaye nimeumbiwa maumivu peke yangu. Sasa basi, kabla sijaumia zaidi ya hapa, mimi na wewe basi.
Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu, mapenzi jinamizi ndoto za ajabu, fungu la kumi swawabu.
Kamugisha, mimi makosa yangu nini?
Fanya maisha yako.
Kamugisha.
Penzi alishiwi vioja jamaa, nini nitampa mama, wenda tatulia.
Kamugisha.
Na vingi nimevumilia mama, wazi unanitesa sana. Ningekuwa na uwezo ningekupa ufurahi. Ah, santa pendwa vipi, wapenda vyakula wenye pesa na majina, kwani shingapi walokuhonga, nijichange unipe. Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda